Chege alifafanua sababu ya chama hicho kumchagua kama kiongozi mpya licha ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta bado kushikilia wadhifa huo. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na TV47 siku ya Ijumaa, Sabina alisema Uhuru aliwatelekeza wanachama wake ambapo walipokuwa wanamhitaji zaidi.
Mbunge mteule Sabina Chege katika mahojiano na TV47 alitetea uamuzi wake wa kuvuka na kujiunga na upande ulioonekana kuwa hazimu chamani Jubilee, licha ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta bado kushikilia wadhifa huo. Kulingana na Sabina, kitumbua cha Jubilee kilianza kuingia mchanga pale ambapo wanachama walihisi kutelekezwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
We kept on pushing and asking our boss, who is a former president, that we need to have a sitting as the elected members of parliament. But I think he was tired. He didn't have an interest. He lost interest. And so we were left like orphans. So you have lost.
Right.
Where you are, you don't belong. You are big. There was that, I would say, it's siblings rivalry.
Sibling rivalry.
Katika mivutano ya uongozi wa chama hicho, Sabina Chege aliteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa chama na wajumbe wa halmashauri kuu ya kitaifa kuchukua nafasi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kufufua chama hicho.
We just saw a gap. Once the former president retired, then there were constitutional issues that he can no longer hold a political party position. And then he didn't name a person.
Right.
And so instead of having that gap, we decided, and all the entire NEC members, that we need somebody to act. I was actually appointed. I didn't appoint myself. So through God's grace, I'm the one who is acting now.
Right.
Ikizingatiwa kuwa Jubilee imepitia chaguzi mbili, Chege alisema uongozi mpya wa chama hicho unalenga kurejesha miundo ya chama na kudumisha chama hicho.
And I believe Jubilee will reincarnate. At some point they said we were dead, but we have 28 members of parliament. We have 5 senators. We have over 100 MCAs across the country. And we are third largest party, political party, actually in National Assembly. From UDA, it's ODM, then us.
Right.
Sabina alisisitiza kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliondolewa afisini kihalali kama kiongozi wa chama, akisema alikuwa akijihusisha kikamilifu katika siasa badala ya kutoa mwongozo kwa viongozi katika chama hicho. Eric Matika, TV47.